Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
E bwana vipi? Mambo ni aje? Mambo ni vipi? Ni kitambo sana hatujaja hapa tukazungumza pamoja, lakini ninaamini kwamba kuna mambo mengi sana ambayo tulipaswa tuzungumze kitambo, lakini nisamehe kidogo kwa kuwa mkimya. Lakini leo nimekuja na chakula ambacho kinaweza kikamsaidia mwanaume. Unajua siku hizi watu wengi sana wanalalamika ile kwamba ngoma inazingua, yani kwamba akienda kitandani na mwanamke dakika moja chali, alafu ndo hivyo tena hajisikii tena, ama ngoma haiamki tena. Sababu kubwa ambayo imekuwa ikitajwa na wataalamu mbalimbali wa afya pamoja na wachambuzi wa mambo hayo, mara nyingi wanasema kitu kikubwa ni chakula. Asilimia kubwa ya vijana pamoja na watu wa kisasa wanakula sana vyakula ambavyo kimsingi havina msaada mkubwa kwenye mwili wa binadamu, hasa mwanaume. Wanakula vyakula vya wanga sana, wanasahau kula vyakula ambavyo vina uwezo wa kuupa mwili nguvu, kwa maana ya kuweza kupata pulling ya kucheza mchezo ule bila kuchoka kama ilivyokuwa zamani. Leo hii nimekuja na hii kitu kidogo ambayo inaweza ikakusaidia, kinaweza kikakusaidia. Ni chakula simple kukiandaa, lakini ni bonge la chakula ukikila ni kwamba italeta maafa makubwa, kwa maana mwanamke anaweza akakimbia na chupi mkononi. Mwanangu, sikiza. Leo hii nazungumzia swala zima la supu ya kongoro, ama tuseme supu ya miguu ya nguruwe. Kwa wale ambao hawatumii mnyama nguruwe, samanini sana, japokuwa kuna msemo kwamba huwa watu wanatumia kimya kimya, sema tu hawasemi, na ndio maana nyama hii imekuwa ni ya gharama kuliko nyama zote. Lakini hapa leo hii nataka nizungumze jinsi ya kuandaa kongoro la nguruwe, kwa maana ya kutengeneza supu ya miguu ya nguruwe ambayo inaweza ikakuongoza wewe ukaweza kupata chakula kizuri ambacho kitakutengenezea nguvu katika mwili wako. Ukikutana na mwanamke usianze kumbwela mbwela na kushangaa. Kama unavyoona hii hapa, hii ni miguu ya nguruwe. Hii ni miguu ya nguruwe kama unavyoiona. Lakini kama unavyoiona hii hapa, unaweza ukaiandaa, unaikwangua, unatoa manyoya yote, kisha unaichemsha kwenye moto mkali, hasa wa mkaa, kwa muda mrefu kidogo ili ziive. Baada ya kuzikatakata, kuzisafisha na nini, unazitia kwenye moto, zinachemka, na kitu kinachotokea mwisho wa siku ni supu kama hii, hasa ukiwa umechanganya karoti, pilipili hoho na vitu vingine vidogo vidogo kama viungo kama unapendelea. Lakini mwisho wa siku supu unaenda kuipata ndo kama hii, baada ya wewe kuipeleka jikoni na ikachemka kwa muda ambao unahitajika. Hii ni nyingi, wewe uhitaji sana kuwa na nyingi kiasi hiki, bali unahitaji tu kuwa na miguu yako miwili tu peke yake inatosha, kwa sababu ni kwa matumizi yako binafsi ya kukupa nguvu kama mwanaume. Wewe acha tu ichemke kwa muda ambao unastahili na uiguse uhakikishe kwamba imeiva vizuri, usije ukala nyama mbichi, kwa sababu pengine inaweza ikawa si sahihi sana kiafya. Baada ya hapo, ukiona wewe kwamba ngoma iko tayari, basi unaweza ukaepua, ukatoa nyama zako zisiendelee kubaki kwenye supu hiyo, kwa sababu zitarogeka na kuwa tepetepe, na kuwa teketeke. Kwa hiyo maana yake itabidi uzitenge, uzitoe kwenye maji hayo ambayo ndo mchuzi, ambao hiyo ndo mali yenyewe, mchuzi huo ndo mali yenyewe, ndo virutubisho vyote na nguvu yote ya kiume imejificha hapo. Kwa hiyo nguvu za kiume ziko kwenye supu hiyo. Lakini lazima utenganishe nyama ili nyama zisije zikarogeka sana. Hii ni miguu jamani, ndio ile miguu mlioiona meupe ndio imekuwa namna hii. Kwa hiyo wewe unaitenga kwa namna ambavyo wewe utaweza, utaitoa namna hii na kuiweka kwenye chombo ili ikae kule ipoe poe, kwa sababu hapa ni ya moto sana jamani. Baada ya hapo wewe utajichagulia ni unaanzia wapi. So na unachagua moja ambayo ni nzuri zaidi, alafu mwisho wa siku unaikatakata. Unaikatakata kama unavyoona kwa ajili ya kuiandaa kwa ajili ya wewe kuila sasa, kwamba hakuna kitu kingine kinachofuata zaidi ya wewe kuitafuna na kutafuta nguvu hizo. Lakini uhakikishe kwamba unapiga nyama pamoja na supu yake. Kwa hiyo unavyokatakata, unakatakata kurahisisha ulaji wako. Ni nyama tamu sana, ni nzuri sana, hasa kwa wale ambao wamezoea kula.
Baada ya kuandaa vitu kama hivi, maana yake wewe unaweza ukaweka viungo vyako ambavyo unavipenda. Wengine wanapenda pilipili, malimau na kadhalika. Lakini cha msingi zaidi usisahau kuweka supu yako kama kawaida. Nafahamu tu kwamba supu ndio kila kitu. Kwa hiyo ni lazima ukaweke supu yako kabla wewe kwenda kuitandika. Kwa hiyo ukishachota supu yako vizuri kabisa na kuiweka, kinachofuata wewe ni kuitandika tu taratibu. Unapiga supu hiyo na nyama yako taratibu, lakini kama utapata ndizi za kuchemsha pia mbili tatu ukazipiga ni vizuri zaidi. Sasa hii babake ni kwamba ukiila hivi, kesho yake ukikutana na mwanamke atakimbia na chupi mkononi, kwa sababu uwezo wako na puli yako ni kubwa sana. Kwa hiyo kijana kama hapa anajiandaa na show, kwa sababu kesho ana show kali. Kwa hiyo maana yake anajiandaa kwa ajili ya kuweza kwenda kumridhisha mtoto wa kike kitandani, kwa sababu anajua mwili haujengwi kwa matofali, Mwili haujengwi kwa maneno maneno. Mwili unajengwa kwa kula vitu vizito vya kiume namna hii. Hii ni supu ya kongoro, ni supu ya miguu ya nguruwe, lakini na miguu yenyewe iliyochemshwa vizuri kwa ustadi na ufundi wa hali ya juu. Kwa sasa hivi ndo mtu anajipatia kwa ajili ya kujiandaa na show. Tafuna nyama, tafuna kila kitu kama kawaida, usijibane, usiogope, kwani hii ndo dawa yenyewe. Lakini mdau wangu kama kawaida usisahau kula mpaka ukashiba, sababu mwisho wa siku inahitajika kwamba usiwe umeupunja mwili wako chakula kama chakula. Wewe jipigie tu, usiogope. Shanifahamu. Lakini kama unahisi supu haikutoshi pia unaweza ukaongeza supu kidogo na kadhalika na kadhalika namna hii. Lakini wadau wengine, hasa wale ambao wanatumia pombe, mnaruhusiwa baada ya kula kitu kama hiki upate pombe kali kidogo ikatekate mafuta na kadhalika. Hapa si nyingi, usinywe pombe nyingi kama unataka show hasa ya siku hiyo hiyo, labda baada ya masaa 4 5 mbele. Baada ya kupiga limchuzi lako kama hili, unaweza ukapata pombe kali kama konyagi, Keivanti na kadhalika, lakini kidogo tu, usinywe nyingi tafadhali, ili usije ukalewa wakati ya aibu. Kwa hiyo kwa kuwa unakula supu unaweza kunywa kama hii unavyoona hapa. Ni maandalizi ya show ya kibabe. Kwa hiyo unapiga supu yako, nyama yako safi, kama una ndizi mbili tatu ukapiga, ukala ukashiba, alafu ukapiga kama pafu mbili tatu hivi za kinywaji kama hicho cha pombe kali kidogo, ili kukupa msisimko. Lakini pia kwa wale ambao wanatumia bia, unaweza kunywa na bia yako moja hasa, lakini ukute kwamba wewe unatakiwa ukapige show muda si mrefu. Kwa hiyo haya ni maandalizi ambayo pengine yanaweza kukuongoza kwenda kupiga show baada ya masaa 4 5 hivi baada ya kujipatia huu msosi. Kwa hiyo kijana kama unavyoona hapa anajidunga, anaendelea kujiongeza, lakini ni kwamba najua hapa kimsingi ukikutana naye hasa ukiwa mwanadada ni kwamba ujiandae kukimbia mbio, kwa sababu kitakachokukuta huko ndani utasema kwamba ametumia poda ya mkongo ama ni nini kinaendelea. Ni rahisi tu mdau wangu. Haya ni mambo ya kongoro la nguruwe. Ni nyama ya nguruwe, hasa kongoro, supu ya miguu ya nguruwe ambayo inapendwa sana katika mashariki ya mbali ya bara la Asia. Hasa wa China wanapenda sana kutandika hii supu kwa sababu wanaamini ina virutubisho vingi. Kwa hiyo katika nyama ambayo ukimpa Mchina atakula kwa kujinoma, ni nyama hii hasa kongoro, kwa maana ya miguu, pua pamoja na kichwa na supu yake ya nguruwe. Kwa hiyo maana yake hii ndio kitu yenyewe. Kwa hiyo mdau wangu, kama wewe hauruhusiwi, amini, kama wewe unaruhusiwa kula vitu kama hivi, ama kama nafsi yako inakutuma, unaweza ukatumia kitu kama hiki. Hiki ni chakula cha kibabe sana, ni chakula cha kiume ambacho kinaweza kikakuongezea uwezo mkubwa kitandani. Na kama mwanamke alikuwa anakuona namna gani vipi, kwa hakika lazima baada ya kutumia hiki kitu lazima kitakupa nguvu sana. Lakini pia usiseme kwamba unatumia kwa mara moja tu, bali nakushauri kwamba iwe ni chakula chako cha mara kwa mara, kwamba ukilikuta sehemu huwa unalibamiza tu, hapa na pale, hapa na pale namna hiyo. Lakini pia upunguze kufanya mapenzi kila siku na kupiga punyeto. Lakini vinginevyo pia uepuke kula vyakula kama machipsi, chips haya na wali sana.
Ule vitu vyenye protini kama masupu ya pweza uchanganya na haya manini, mandizi ndizi haya upige, mamiogo mabichi, makaranga manini, mazaga kama hayo, maziwa ya mtindi, maziwa freshi uyapige, lakini pia ufanye mazoezi ya mwili wako vizuri, upate maji mengi, lakini upate muda wa kupumzika na kupunguza stress za mawazo duniani. Kwa hiyo ukichanganya na hii dozi, ndugu yangu, ni kwamba kitakachokutokea ni kwamba wewe utafurahi tu tendo la ndoa, kwa sababu mwanaume hawezi kuenjoy tendo la ndoa kwa sababu yeye amefika kileleni, bali kwa sababu yeye amefika, lakini pia na mwanamke wake amefika kileleni na ana uhakika kwamba amemtosheleza ipasavyo. Mimi naitwa Dr. Love na sina cha ziada cha kusema zaidi ya kuambia tu subscribe katika chaneli yetu ya Tamtam TV. Vinginevyo tutaonana tena wakati mwingine.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.